Jumatatu hii ya tarehe 30 mwezi wa 12 kule Dodoma katika mahakama ya hakimu mkazi, watu wawili ambao ni dereva wa bodaboda Kevin Joshua ambaye ana umri wa miaka 27 na Tumaini Msangi mwenye miaka 28 wamefikishwa hapo wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya kukusudia ya mtoto Greyson Kanyenye ambaye ana umri wa miaka 6. Washtakiwa hao wakazi wa Ipagala, Dodoma, wamefikishwa katika mahakama hiyo Jumatatu hii mbele ya hakimu mkazi ambaye ni Dennis Mpelembwa. Akiwasomea mashtaka, wakili mwandamizi wa serikali anaitwa Patricia Mkina amedai wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya Greyson Kanyenye yaliyotokea siku ya Christmas, yani Disemba 25 mwaka huu katika mtaa wa Ilazo, kata Ipagala, Dodoma. Baada ya kuwa wamesomewa mashtaka hayo, hakimu Mpelembwa alisema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote. Na sasa vile vile alisema kwamba kosa la mauaji halina dhamana, hivyo wamerejeshwa mahabusu hadi kesi yao itakapotajwa tena Januari 13 mwaka 2025. Alisema mahakamani hapo hakimu Mpelembwa. Sasa mtoto huyu ni mtoto wa Zainab Shaban ambaye ni maarufu zaidi Dodoma kwa biashara yake akiitwa Jojo. Alikutwa amefariki dunia usiku wa kuamkia Disemba 25 nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni ofisa uvuvi Mtera anaitwa Hamisi Mpeta, Ilazo Extension, Dodoma. Awali katika taarifa ambayo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma alitoa ni kwamba Disemba hiyo 25 saa 1 asubuhi, Mpeta akiwa na mama mtoto huyo, mama mtoto Zainab, walibaini mtoto huyo akiwa ameuawa baada ya kurejea kutoka matembezini, ambapo walimkuta akiwa amepigwa na kitu kizito na shingoni amekatwa na kitu chenye ncha kali. Hii ni story ambayo imetrend sana, na mwanzoni sasa baadhi ya media zilisema kwamba huyu Tumaini Msangi ni bondia, lakini inavyoonekana sio bondia kwa sababu wengi wanamfahamu na wanajua kazi yake. Kwa sababu unafahamu huyu ni kijana kama ambavyo sura yake inaonekana, yupo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wengi wamekwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo inaonekana kwamba yeye huyu ni licensed flight dispatcher, OPS controller and load controller, mtu ambaye anahusika zaidi katika masuala ya airport huko. Sasa wamekuja hapa katika picha yake ya hivi karibuni ambapo aliandika "I pray that we don't die young." Comments za watu mbalimbali wamekuja hapa, wengi wakiwa na wengine ambao wanamfahamu wakimpa pole, lakini wengine wakiwa wanaandika maneno makali kidogo. Kwa mfano kuna huyu binti anasema inastaajabisha sana, mkaka mzuri afu unakuwa na roho ya kikatili. Anyway, siri ya kifo ijuae marehemu, acha tumwachie Mungu, pumzika kwa amani Greyson. Mwingine anasema I know the guy very well, tumekuwa wote tangu watoto, hawezi kufanya hivyo, ukweli utajulikana tu. Mwingine anasema kukua wote sio shida, kuna ushetani upo. Mwingine anasema hata mimi namfahamu, ni mtu mpole sana, sijui imekuwaje jamani, Tumaini. Lakini kuua mtoto unaweza. Mwingine kama ambavyo nasema watu wana comment tofauti tofauti, we don't die young, sasa kwa mtoto umefanyaje? Mola. Kama ambavyo unaona wengine wanaamini tayari jamaa na hao kwamba wamehusika. Pamoja na comments nyingi ambazo watu wana mitazamo tofauti tofauti, lakini ndio hivyo, wanasema kwamba atakuwa amefanya kosa mpaka pale ambapo itabainika kwamba kweli yuko guilty ama ana hatia. Kwa sasa bado ni watuhumiwa na kesi hiyo itaendelea kusikilizwa, na Januari 13 itakapotajwa tena, basi mwenendo wa kesi utakapokwenda itafahamika kama kweli ni hawa walihusika ama itakuwa tofauti. Lakini kwa sasa hii ni kesi ambayo imevutia attention ya Watanzania wengi sana, hasa kwa sababu ya jinsi ambavyo mtoto huyu mdogo ameuawa kikatili sana. Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa 70% sasa kwa gari zilizopo Tanzania. 30% iliyobaki lipa kwa miezi 3 bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo.